Maisha ya kanisani, kuna maisha yako binafsi, sio ya kanisani, ya kwako binafsi. Watu wote wana mahitaji yao na mahitaji yao wanayapeleka kwa namna yao. Ndio maana tukianza kuomba hapa, acha tabia ya kumwiga mwenzio, sawa sawa. Mimi nimeona nikisema hapa amka tuombe, utasikia tu huyu baba akisikia anasema Jehova Mungu wa amani, sema Jehova Mungu wa amani, na huyu anasema Mungu wa amani. Siliwasimamishe tuombe, utaona. Bwana asifiwe. Huyu akisema Mungu nashukuru kwa sababu umenibariki, huyu utasikia anasema baraka zako hazina kifani. Anabadilisha kidogo tu. Halo? Halo? Bwana basi. Na kuna muda huyu akiomba, huyu akisikia, huyu akiomba, huyu akisikia. Huyu kuna ombi analiomba, huyu akisikia, anatulia, anatulia. Alafu kwa sababu anaomba haraka haraka, anaamua tu kusema nipatanishe Bwana, nipatanishe. Huyu mwenzake anapatanisha na vitu vyake, anaamua tu kwani nipatanishe jambo la kimungu. Eh, Jehova nipatanishe, nipatanishe. Hajui mwenzie anapatana nani, yeye anaomba Mungu.
Najiconnect.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa nini? Kwa sababu ya shule ya Roho. Leteni hoja zenu zenye nguvu mbele mpate kupewa nini? Haki. Nimesema haki. Sasa Mungu atoe haki ngapi? Akupe haki. Bwana asifiwe. Peleka ajenda. Na hii ni shule ya Roho. Ndio maana watu hawafanyi kwenye mambo makubwa sana. Wanaishia hapo chini tu. Kwa sababu ukimuuliza Januari mpaka Disemba, ajenda yako ya maombi ni ipi? Anakwambia katika mwaka nalimuomba Bwana. Huu mwaka nimemuomba Bwana. Kafanya nini? Nimeomba mambo mbalimbali. Bwana asifiwe. Katika ma prayer warrior, mimi prayer warrior. Kwa nini? Ninazamia Bwana. Nazamia yeye. Umepata nini? Wewe kuzama itakuwa tu kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Sasa si mnamfanya Mungu kuwa mwongo? Si ndio? Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Sasa nyinyi mmefunguliwa, nyinyi mmepewa, nyinyi mmeona, na mlivyoviona mnaona ni Mungu amewapa. Leo kuna watu wanatembea nao wanapata vitu, kuna muda hata wanasahau, wanasikia wanasema tu kama Mungu vile. Hii ikatokea kama Mungu vile. Kama Mungu ikatokea Bwana, si nikapata hela kidogo nikanunua kiwanja. Yaani kama Mungu vile akajiingiza akasema nauza kiwanja bei rahisi. Yaani kuna muda kwa sababu they are not reality na Mungu wao, mpaka hata Mungu mwenyewe hajui kama ni Mungu. Anasema kama Mungu vile. Kwa kama Mungu ni nani? Ndio hapo. Eh? Inaongea na watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma Biblia na mnajitahidi sana kusoma. Lakini shida ambayo mmeshindwa kuijua, wale wote mnawasoma kwenye Biblia, jambo la kwanza lilikuwa ni kipaumbele chao, sio magari, sio nyumba, sio fedha, sio mali. Kuanzia wa kwanza mpaka mwisho, soma. Yohana amekuja hali wala wakamwita nani? Ana pepo. Inamsaidia asile wala kunywa. Sasa wewe mwenzangu ndio peke yako unaenda kumwambia Baba, katika jina la Yesu ninakuomba e Bwana, achilia vyakula kwenye nyumba yangu, vyakula vya kutosha. Unasema mwanangu, hiyo haki.